Kwa majina naitwa ndugu Ismaili Mohamed Mbwara, mwenyekiti wa mtaa wa Masiwani Shamba. Leo tarehe 22 siku ya Jumamosi, tumeamua tukusanyike katika eneo la hospitali yetu ya jiji ambayo ipo katika mtaa wangu wa Masiwani Shamba. Lengo ni kufanya msaragambo wa usafi na mazingira, lakini pia tutakuwa na zoezi la kuchangia damu kwa hiari. Kwa hiyo zoezi ambalo limefanyika leo asubuhi, lengo kubwa mpaka tumeamua kama serikali kufanya hamasa ni kwa ajili ya kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan katika ujio mkoa wetu wa Tanga, ambaye atakuwa na ziara katika halmashauri yetu ya jiji la Tanga. Lakini mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa nimeamua kwa makusudi kuwaita wananchi wangu, kuwafanyia hamasa ili kukusanyika kwa wingi, kufanya usafi katika eneo letu la hospitali, lakini pia kuwaomba wachangie damu kwa hiari yao, kwa maana kwamba tuna uhitaji mkubwa sana wa damu katika hospitali yetu. Lengo ni kushawishi ujio wa Mama Samia, labda huenda akiona jinsi wananchi walivyokuwa na hamu na hamasa kumuona, basi inawezekana na sisi akaona kwamba ngoja tuwatembelee wakazi wa mji wa Masiwani Shamba ili akawaone na aone mradi mkubwa uliowekezwa katika eneo letu la mtaa wa Masiwani Shamba ambao ni hospitali ya jiji. Natoa shukurani nyingi za pekee kwa wananchi wamejitokeza kwa wingi, na mimi nawaomba hii siwe ni mwanzo, iwe ni endelevu. Ina maana kama serikali ya mtaa tutapanga utaratibu iwe angalau kila mwisho wa mwezi wa Jumamosi tujitokeze kwa wingi katika maeneo yetu ya wazi ikiwemo na eneo la hospitali. Nitawashawishi wananchi kila hali ili tuweze kujitolea sana kwa nguvu, kwa maana kwamba kuja kufanya usafi katika eneo letu la hospitali. Lakini pia nitumie fursa hii kuwaambia wananchi wangu, tutakapotangaziwa kuwa Mheshimiwa Rais ameingia katika mkoa wetu wa Tanga, tujitokeze kwa wingi kupanda magari, kwa maana ya kwenda kumpokea, kusikiza hotuba zake na kumsikiza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan nini anakuja kutuambia katika mkoa wetu wa Tanga.
Kwa jina naitwa Dr. Rashid Saidi, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya jiji la Tanga. Leo tunapenda kushukuru Mwenyezi Mungu, tulikuwa tuna zoezi au kampeni ya msaragambo kwa ajili ya kusafisha mazingira yetu ya ndani pamoja na mazingira ya nje katika eneo la hospitali. Tunashukuru wenzetu wa Chama cha Mapinduzi wameandaa kampeni hii pamoja na kuhakikisha kwamba wanakuwa wanajitoa katika ufanyaji wa usafi katika maeneo ya hospitali, ukizingatia maeneo yetu ni makubwa sana, uwezo wetu sisi ni mdogo. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kimefanya jukumu hilo kwa kuandaa kampeni msaragambo. Tunamshukuru mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa kuweza kufanya uhamasishaji wa wananchi kuja katika kituo hospitali kwa ajili ya kufanya usafi. Lakini pamoja na usafi wamehamasishana pia kuchangia damu salama kwa hiari. Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata idadi kubwa ya wananchi ambao wamejitoa kwa ajili ya kuchangia damu, kwa kuzingatia kwamba hospitali yetu kwa sasa inafanya upasuaji mkubwa pamoja na upasuaji wa kibingwa. Hivyo basi damu hii itakuwa msaada sana kwa wale ambao watakuwa wanahitaji damu kwa siku za usoni. Tunashukuru pia kwa mwenyekiti kwa kutoa hamasa hii kuhakikisha kwamba wananchi pia pamoja na kufanya usafi, lakini pia wamejitoa katika zoezi la uchangiaji wa damu salama. Pia tunashukuru kampeni hii, lengo ni kuhakikisha kwamba hospitali ya wilaya inakuwa inakidhi vigezo vya utoaji wa huduma ya afya. Basi mimi kama mganga mfawidhi nasema kwa niaba ya uongozi, timu ya halmashauri, mkurugenzi mkuu wa wilaya pamoja na uongozi wa hospitali, tunashukuru sana hamasa toka Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba siku ya Jumamosi tunaitumia kwa ajili ya lengo la kufanya usafi, lakini pia zoezi la uchangiaji wa damu kwa hiari.
Majina anaitwa Abubakari Abdallah Suleiman, ni mjumbe wa JAI wilaya ya Tanga. Tupo hapa katika hospitali yetu ya jiji la Tanga Masiwani. Lengo ni kushiriki harambee iliyoanzishwa na mwenyekiti wetu Ismaili Mohamed Mbwara, jambo la usafi wa mazingira katika hospitali na pia uchangiaji wa damu kwa hiari. Na sababu kubwa ya kutufanya sisi tuje hapa pamoja na usafiri wa ambulance, moja, ambulance tumeileta ikitokea dharura yoyote, labda kumepatikana tatizo la kiafya, basi uwepesi wa huduma huo umepatikana. Na pili, umuhimu wa damu katika hospitali yetu hii ya jiji. Nawahimiza wenzangu, ndugu zangu, majirani zangu kwamba damu kuchangia ni muhimu kwa hiari. Mwitikio bado ni mdogo, watu hawajafahamu umuhimu wa damu. Watu wanaona damu ni kitu cha kawaida. Damu ni jambo moja ambalo ni muhimu sana. Kwa hiyo nawahimiza wale ambao wako mbali, ambao wanasikia hii sauti ama wataisikia hata kama sio hapa, likitangazwa zoezi la uchangiaji damu, tujitolee. Wale ambao hawana changamoto za kiafya, Kwa mujibu wa taratibu za kidaktari. Basi tunawaomba tushirikiane katika zoezi la uchangiaji wa damu.
Naitwa ndugu Mohamed Wema Salim, ni katibu wa siasa na mwenezi tawi la Masiwani Shamba. Tumekuja hapa katika msaragambo huu ambao kwamba mwenyekiti wa serikali ya mtaa ameuhimiza na ameuleta mbele yetu kushirikiana na Chama cha Mapinduzi Masiwani Shamba. Tukaona hapana budi kumuunga mkono mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwenye jambo zima la msaragambo huu. Msaragambo huu umeambatana na uchangiaji wa damu kwa hiari, lakini pia kupima virusi vya ukimwi kwa hiari. Hivyo basi kama chama tulijitoa na tuliona umuhimu wa kufanya jambo hili ndani ya mji wetu. Katika hospitali hii ya jiji la Tanga tukaona upo umuhimu kama chama wa kuja kuambatana na kumuunga mkono mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa. Lakini pia tumekuja kumuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana kwamba mradi huu uliowekezwa hapa, fedha hizi zilizowekezwa hapa katika hospitali hii ya jiji la Tanga ni nyingi. Hivyo basi hapana budi kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ujio wake hapa mkoani Tanga. Tuseme tu kama chama tunampokea na tunamkaribisha. Hivyo basi aone kabisa sisi tupo tayari dhidi yake kumpokea. Akaribie sana Tanga, Tanga inampenda na Tanga bado inamhitaji.